Mimi niwe muwazi tu. Cha kwanza mimi najipongeza mimi kama mimi kufanya show mwezi wa 11. Mwezi wa 11 ulikuwa na matukio mengi. Ukiamua kuanzia Simba anafunga goli 5 na yaliyofuata pale, yani mara sijui kuna Gimani, mara kuna Lukamba, sijui na Sesi, mara kuna Manara na Zailisa, mara sijui Diamond hajakaa sawa anamtambulisha Divoice. Unajua ni mwezi ambao mimi napambana. Jamani, tarehe 1 tukutane Millennium Tower. Lakini mwenyewe nikawa na wasiwasi. Tutafika kweli. Namshukuru Mwenyezi Mungu, mimi nilikuwa nafanya content kila siku. Kwa hiyo hizo zilikuwa zikija napishana nazo, zikija napishana nazo. Sasa siku ya show tarehe 1 naamka, nakumbuka nilikuwa naenda Millennium Tower kuangalia ukumbi. Sababu asubuhi nimefika watu wanataka tuseti vitu. Nimeingia mtandaoni hivi kuangalia sasa at least nini kinaendelea huku. Nakutana na Diamond kapoteza kofia. Nilichanganyikiwa. Ndio siku ya show, yani kwamba nawaambia jamani watu leo tukutane Millennium Tower saa 1. Nakutana na Diamond amepoteza kofia. Yaani achana na hiyo, kuna zile posti ambazo zilikuwa zinapostiwa kofia tu. Sio Diamond, yani kofia tu imepostiwa yenyewe. Ina likes nyingi kuliko video zako ambazo unawaambia waje Millennium Tower. Unajua, yani siku zile kiukweli nilitukana, yani unajua sasa Mungu wangu Diamond, yani Diamond hizi siku zote nimepambana, ile siku ya mwisho kaja kunichonganisha na kakikofia. Yani sasa mimi mtu, yani mimi sasa brand yangu ikawa inashindana na kofia. Sio Diamond. Inashindana na kofia ya Diamond. Ilinichanganya sana. Nikatafuta namna ya kuitumia kofia nifanye promotion, lakini muda ukawa umeshaisha. Kwa hiyo kilichofanyika kilifanyika, watu waliofika, namshukuru Mwenyezi Mungu walifika, lakini Diamond alinichanganya.
Ilikudisappoint sana hiyo.
Sana. I mean, mimi niongee tu na Diamond kama anaona hii video. Anatuumiza sisi vijana wapambanaji. Yaani tunadhani tungekuwa tuna ratiba yake kwamba jamani, oya Kiredio, wiki ijayo Jumanne nitapoteza kofia. Inayofuata nitakutana na Tanasha Donna. Kwa hiyo tunapanga vitu vyetu kwamba hapa tutakutana na Tanasha na nini. Sasa huyo jamaa anakupiga popote pale.